Linamaanisha vitu vingi sana, lakini katika vita ya kiroho neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni taa ya kutuongoza njia. Kuwa na neno la Mungu nyumbani kwako, kuwa na Biblia na kujua kuitumia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo somo lililopita nimeelezea kwamba ni muhimu kuliamini neno, ni muhimu kujua kwamba hili neno linatusaidia katika vita ya kiroho. Ni muhimu pia kujua ya kwamba unapodai ahadi za Mungu zilizoko katika neno, kuna nguvu iko katika ahadi hizo ukizitamka kwa imani, na inakwenda kufungua baraka na kamba zilizofunga hatima yako au baraka zako. Kwa hiyo tunapokazania watu kwamba wasome neno likae kwao, sio kulikariri, bali ni kuliamini na nguvu iliyoko ndani yake. Unaposoma ahadi aliyopewa Daudi ifanye kuwa ya kwako. Unaposoma ahadi aliyopewa Ibrahimu ifanye kuwa ya kwako. Nikasema hili ni sukuma kuandika kitabu ambacho kinaitwa Ahadi za Mungu Kwangu, namna ya kuzipata. Kwa unapozijua ahadi ndipo utazidai ahadi. Usipozijua ahadi huwezi kuzidai ahadi. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, je, ina maana ya kwamba wale wote ambao wanafanikiwa zaidi katika mambo ya kiroho, kiuchumi kwa ujumla, je, wamelijua neno la Mungu vizuri? Sikiliza, usije ukaweka mafanikio ya kimungu kwa kuangalia magari, kwa kuangalia majumba, kwa kuangalia, isikuchanganya ya mambo kabisa. Kwa nini? Kuna mtu ana nyumba nzuri, kuna mtu ana gari zuri, lakini hana furaha. Mafanikio ni kuwa na vitu vinavyokutosha na vya ziada kwa ajili ya watu wengine, lakini pia na furaha. Kwa kama una vitu vingi lakini huna furaha, hayo sio mafanikio. Ninamaanisha nini sasa? Mtu yeyote ambaye ana mafanikio yaliyosababishwa na baraka za Mungu ni mtu yule ambaye amelijua neno, ahadi yake na namna ya kutumia. Nikasema hivi, si lazima ukariri kwamba hili limeandikwa kwenye kitabu fulani. Hata Yesu hakufanya hivyo. Yesu alisema tu imeandikwa. Imeandikwa. Hakusema imeandikwa wapi. Sasa zama zile unaweza kusema hawakuwa na Biblia kama ya kwetu. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Lakini wakati ule walikuwa na Torati. Walikuwa na sura ya kijiti. Kama wakati anaongea na Mafarisayo kuhusu ndoa akamwambia, je, hamkusoma katika sura ya kijiti? Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kunukuu kwamba ni sura hii. Walikuwa wanaelewa. Lakini akisema tu imeandikwa, mtu hataishi. Walikuwa na Zaburi pia. Sasa maana yangu ni kwamba zijue ahadi za Mungu, na unapozijua ahadi za Mungu zifanye kuwa za kwako. Wakati mwingine kwenye maombi unaweza ukaomba ukizitaja kwa imani. Unaumwa, umeambiwa hakuna namna yoyote ile unakwenda kufa, lakini ndani ya moyo wako unajua kuna kazi ambayo Mungu anahitaji uifanye kabla hujaondoka hapa duniani. Ahadi yako iko wapi? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hapo unatangaza ya kwamba uhai wako hautokani na dawa peke yake. Sikiliza vizuri, peke yake. Ndio maana neno mkate, mkate ni kitu ambacho kinatupa uhai, chakula, nguvu. Uhai wako unatokana na Mungu. Unapodai hii ahadi, unajipatia nguvu ya kuendelea kuishi. Unasema mchungaji, ina maana kwamba hii inaweza ikafanya mtu aishi maisha marefu? Ndio kabisa. Kuna watu ambao kiukweli wanahitajika bado wawepo hapa duniani kwa ajili ya jambo fulani ambalo Mungu anahitaji walitekeleze. Dorcas alikufa akarudi. Mnakumbuka vizuri story hiyo. Sasa maana yangu ni kwamba hata wewe ambaye unajisikia kuna kitu ambacho bado unahitajika kufanya hapa duniani, unaweza ukadai ahadi hii. Dai ahadi ya afya njema. Sitaweka magonjwa niliyowapa Wamisri. Hiyo ni ahadi. Unaweza ukaidai hiyo ahadi. Unaweza ukasema, lakini mchungaji, najisikia magonjwa ambayo nimeyapata ni kwa uvunjaji wa kanuni za afya. Je, hapa napo Mungu anaweza akanisamehe au anaweza akaniponya kwa muujiza? Ndio, Mungu anaweza kukuponya. Si lazima uwe muujiza, anaweza akakuponya kupitia ujuzi wa lishe sahihi itakayoondoa madhara ya uvunjaji wako wa kanuni za afya. Hiyo pia ni baraka ya Mungu, ni muujiza wa Mungu. Anaweza akakuongoza katika njia ambayo ulikuwa huijui. Dai ahadi za Mungu. Sasa unaweza ukadownload maombi app kwenye simu yako ukapata kile kitabu, na hivi karibuni tunafanyia kazi website ambayo ile website itakapokuwa imekamilika vizuri, hiki kitabu utakuwa unakisoma kwenye kompyuta yako, kwa sababu kuna watu wako maeneo mbalimbali hawawezi kupata ile hard copy. Wote mtakipata muweze kusoma hizi ahadi za Mungu na kuzitambua. Leo tunaangalia athari ya mazungumzo na hatima yako. Hiki ni kitu muhimu sana katika maisha ya watu. Katika maisha yetu, ukiona mtu yeyote ambaye alienda vizuri, kuna kanuni alizizingatia.
Na katika habari ya kanuni tutajifunza kila siku mpaka Yesu atakapokuja. Neno la Mungu limejaa, limesheheni vitu vya kutosha kabisa. Kwenye kitabu cha Mithali au Wakorinto wa kwanza, samahani, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 33 kuna maandiko haya: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sikia vizuri, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sasa natamani hapo akili yako iweze kutulia vizuri, alafu tutaanza kuangalia pointi zingine muhimu sana, kwa sababu kuna vitu natamani uvipate kwenye ubongo wako. Hatima ya mtu imejengwa na mkusanyiko wa mambo yafuatayo. Cha kwanza ni njozi au maono. Hivi vitu viwili, njozi au maono. Unaona nini kule mbele? Unaona kwamba wewe umeumbwa kuwa nani? Unapoyaona yale maono yaliyoko kule mbele yako, kuna kitu kinachofuata baada ya hapo. Kuna hatua za kuyafikia maono. Sasa hivi tusije ukavikwepa hapo. Cha kwanza ni maono. Mwanzo unapoanza kukua katika maono, unakuwa na maono mengi, lakini kwa kadri unavyoendelea kukua unapunguza yale maono, yanakuwa ni machache. Unanitazama, unajua kabisa wakati ulipokuwa mdogo kuna namna ulifikiri ungekuwa, lakini ulipofika sekondari yale mawazo ya primary yaliondoka. Ulikuwa unawaza kuwa daktari, engineer, sijui nini. Inategemea kuna kitu kilikuvutia utotoni ukadhani kwamba hicho ndicho kizuri katika maisha yako, lakini unavyoendelea kukua na kuona mambo mengi, maono yanaweza yakabadilika. Sasa unapotoka hapo kwenye maono yako, ukishajua kwamba katika maono mawili matatu kuna maono labda mawili ambayo ndio nitakwenda nayo, ujue kuna maono ambayo ni primary na mengine ni secondary. Mfano, kuna maono mengine ambayo mambo utayafanya kwa muda ili ya kufikisha katika maono makuu. Kwa hiyo haya tunaweka katika kundi la hatua za kufikia maono. Sasa katika hatua za kufikia maono, kumbuka nimesema hatua za, sijasema hatua ya. Ina maana hizi hatua pia ziko nyingi. Sasa wakati wa hizi hatua, ili kuweza kufikia kule ambako Mungu amekuita wewe kuwa, kuna kitu muhimu kiko hapo ambacho ni discipline, nidhamu na character, tabia. Sasa mimi sio mtaalamu wa Kiswahili, walimu wa Kiswahili wanajua kuliko mimi, lakini katika lugha ya mkoloni ya Kiingereza kuna neno behavior, kuna neno character, kuna neno habit. Wakati mwingine sisi ambao sio wanataaluma kwenye Kiswahili tumetafsiri maneno haya yote na kuyaita tabia. Sasa twende vizuri sasa hapa. Haya maneno ambayo tumeita tabia kiukweli yako tofauti. Character ni tabia ambayo unayo ndani, ni kama vile ni kitu kimechongwa. A ni A character, A character, B character, C character. Unaweza ukakuta kwamba inatamkwa tofauti kulingana na matamshi ya makabila yetu, nchi zetu, lakini ukimwambia mtu aandike utashangaa, kumbe hii ndio ambayo tunaita A. Ukimwambia Mkenya itamke hii, atatamka kwa namna nyingine A, lakini kumbe ni hivyo. Mtanzania akisikia neno A kwake anaanza kufikiria habari ya E, lakini kwenye maandishi character haiwezi kubadilika. Sasa sikiliza hapa sasa. Sasa behavior ni ile ambayo unatenda au unabadilika kulingana na mazingira. Habit ni ile ambayo unatenda kulingana na vitu unavyovirudia. Character ni kitu ambacho hivyo ndivyo ulivyo. Kinachokufikisha katika maono yako ni character, ile tabia yako ya kudumu. Sasa unaweza ukanitazama kusema, lakini mchungaji, naona kama character yangu ni mbaya. Hakuna character mbaya. Mungu aliumba character ikiwa nzuri bora, ila inaharibiwa umbo na inaweza kutengenezwa umbo. Mtoto wangu mdogo nikimwambia andike A sasa hivi hapa, akaiandika A. Nikimwambia huyu wa pili andike A, nikimwambia yule wa kwanza andike A, wataziandika hizi A. Ukitazama tu unajua kabisa kuna ambayo ina umbo zuri, kuna ambayo haina umbo zuri, na character iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ili kufikia maono yako, Mungu anakupitisha kwenye hatua fulani ili kuiunda ile A yako, ile B yako, ile L, ile S iweze kuwa vizuri, ambayo ndio character yako. Naamini kabisa tunaenda vizuri hapo. Kama unanipata unaweza ukacomment vizuri hapo kwenye YouTube kwamba hapo nimekuelewa. Sasa inakuwaje basi? Turudi kwenye andiko letu kuu.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hapa anaongelea character. Kumbuka amesema njema, na nimekuambia kwamba Mungu hajawahi kuumba tabia mbaya, ila inaweza kuvurugwa na mazingira, lakini tunaweza kuishape ikarudi vizuri, ikawa katika umbo zuri. Sasa shetani ili aweze kuwapata watu ambao wanatimiza maono yake, lazima aharibu character. Angalia mikono yangu jinsi ilivyoweka. Kwa mfano hii tuchukulie ndiyo A yetu, inakuja hapo, hii ni A hapa, inakuja A namna hiyo, tap tap A. Sasa kama inakuja hiyo ndiyo A, lakini A nyingine imepinda, mpaka unahangaika hivi, hii ni A au ni nini? Unahangaika sana, lakini mwisho unasema lakini hii ni A. Vivyo hivyo kuna watu leo hii karakta zao Mungu anazihitaji kwa ajili ya kuwa baraka kwa watu wengine, lakini ni wavuta bangi hivi tunavyoongea. Hata kama anavuta bangi, anatumia heroin, anafanya, Mungu ana mpango wa kumtengeneza yule mtu ili aweze kufaa, aweze kuiweka vizuri ile tabia yake ili iweze kufaa. Sasa katika vitu ambavyo vinaharibu hii tabia njema ambayo ina makusudi ya kimungu ni mazungumzo. Kwenye Kiswahili cha kisasa ametumia neno hili, fungu lile la 33, anasema msidanganyike, urafiki mbaya huharibu tabia njema. Unaenda kufuatilia somo lingine tumelihubiri huko nyuma la kuelezea marafiki na hatima yako. Sasa kumbe marafiki ulionao, watu wa karibu ulionao, ndio ambao wanakuletea mazungumzo ambayo unayazungumza wewe sasa. Sasa fikiria jambo hili. Je, umewahi kupokea neno moja kutoka kwa mtu lililokuinua na kukupa nguvu siku nzima, hata kubadilisha mtazamo wako mzima wa maisha? Au hata kusikiliza kipindi kimoja tu kwenye YouTube, siku hiyo ilikuwa iwe siku mbaya, lakini kwa kusikiliza dakika 15 za kile kipindi, dakika 10, dakika 20, ukajikuta siku hiyo umebadilika kabisa, umekuwa katika hali nzuri na nguvu mpya ya kufanya kazi. Imewahi kukukuta hii hali? Sikia swali la pili. Au kinyume chake, ya kwamba kuna wakati ambapo uliambiwa neno likakuharibia siku kabisa, hiyo siku ukaiona kama ni mbaya kabisa kabisa. Ndicho hiki ambacho Biblia inasema msidanganyike. Yaani kwa lugha nyingine, usije ukachukulia rahisi ukadhani kwamba maneno hayana athari. Yana athari, yana matokeo, yanaweza kukuathiri vizuri au yakakuathiri vibaya. Kwa hiyo lazima uzingatie hili. Chukua pointi hii muhimu. Mazungumzo, mlango muhimu unaoongoza kwenye wokovu au maangamizi. Ndio Dr. Bruce Lipton na timu yake waliandika kwa kina hizi tafiti, unaweza ukazikuta kwenye ukazisoma vizuri kuhusu kitu ambacho kinaitwa epigenetic. Bruce Lipton alikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu wa madaktari. Katika vitu ambavyo vimewashangaza sana ni kwamba maneno na mawazo ya mtu yakichanganywa na hisia ya mtu kuhusu hayo mambo yanaweza kubadilisha mpaka baadhi ya maeneo ya vinasaba vya mtu, DNA. Angalia nguvu ya maneno. Mnaoangalia tafiti pia, mnaopenda kusoma research mbalimbali, mtagundua story moja ambayo imesambaa sana mitandaoni juu ya profesa mmoja kule Japani ambaye alichukua wali akaweka makundi mawili ukiwa kwenye mazingira sawa na temperature iko sawa, kila kitu sawa. Akachukua wali mmoja akaanza kuongelesha maneno mazuri na mwingine maneno mabaya. Lakini mwisho wa tafiti yake, wali ambao kila wakati alikuwa anauzungumzisha maneno mabaya yatoka katika hisia kali ya uchungu uliwahi kuharibika. Nini kimesababisha jambo hili? Wanaendelea kufanya utafiti wao. Sikiliza sasa vizuri. Mazungumzo ni zaidi ya mabadilishano ya maneno tu, sio hadithi za kupoteza muda au burudani ya kawaida kama wengi wanavyofikiria. Kimsingi, mazungumzo ni njia yenye nguvu isiyo ya kawaida ya kupandikiza fikra, hisia na imani za kina ndani ya nafsi ya mtu. Libebe hili litakusaidia.
Kuna wakati fulani nilikuwa nasoma utafiti juu ya madhara ya kula chakula wakati unaangalia television au unatumia simu yako ya mkononi. Nilisikia tu mtu akisema si vizuri. Sasa mimi ukiniambia si vizuri huwezi kunishawishi mpaka unipe sababu na umebezi kwenye nini. Nikakutana na mtafiti mmoja ambaye alinishawishi vizuri kabisa. Anasema wakati umekaa unaangalia movie, pakitokea kitu cha kutisha, mwili wako unasisimka vizuri au vibaya. Vivyo hivyo wakati unapokula chakula, ubongo wako unatakiwa ufocus kwenye chakula ili kumeng'enya vizuri na kugawanya vizuri virutubisho kama inavyotakiwa. Lakini wakati huu unaangalia simu yako, unagawa akili yako, ile attention inagawanyika. Ukiona kitu cha kukuumiza au cha kusisimua, mwili wako utaendelea kumwaga homoni hizo hizo ambazo zinatakiwa kulingana na tukio unaloliangalia. Kwa hiyo inaweza ikaathiri mmeng'enyo wako wa chakula. Hasa kama kuangalia tu kitu ambayo ni sawa na mazungumzo inaweza kuathiri mpaka mmeng'enyo wa chakula, vipi juu ya mazungumzo ambayo tunayafanya tukiongea kwenye vikundi mbalimbali? Mtu ambaye anajua athari ya mazungumzo lazima atachunga sana anachokisikiliza, atachunga anayezungumza naye ili isilete athari katika maisha yake ya kila siku. Sasa sikiliza hiki ambacho natamani kiweze kuingia kwenye ubongo wako vizuri sana. Unapozungumza na mtu, unamwangalia kwa maana halisi mbegu ya kile unachokibeba ndani ya moyo na akili yako. Sikiliza Methali sura ya 27 fungu la 19. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema kama uso ujionavyo wenyewe majini, ndivyo ujijuavyo mwenyewe moyoni. Unaweza ukasema hii maana yake ni nini? Kumbe unapotazama kwenye maji au kwenye kioo unajiona. Vivyo hivyo unavyokuwa kwenye moyo wako unajitambua, unajijua, maana kama unajitazama wewe mwenyewe. Kwa lugha rahisi, kilichoko kwenye moyo wako kitajifunua katika matendo ya nje, kitaonekana. Twende kwa kina zaidi hapa. Sikiliza vizuri. Kampani ya watu ambao inakuzunguka, kile ambacho unakisikiliza, ambacho mnakiongea kila wakati, ukikisikiliza kinaingia kwenye ubongo wako, kinajenga hisia. Na angalia kwa mfano katika masuala ya afya, kwa mfano, kuna vitu vingi sana tuliambiwa huko zamani na tulivisikiliza kwa hisia, vikajaa katika akili zetu, kiasi kwamba leo hii ukimwambia mtu kwamba kile kitu alidanganywa, mtu hawezi kukubali, maana kimekaa kwenye ubongo wake, kimekuwa sehemu yake sasa, na yeye amekuwa hivyo hivyo. Hey. Sasa mpaka uweze kumbandua kumtoa hapo, kimemshape. Natoa mfano tu mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ni kati ya mafuta mazuri sana duniani, lakini tulishaambiwa kwamba yanaganda, na kwa sababu yanaganda yanaziba mishipa ya moyo. Na kweli kwa haraka haraka ukiwaza jinsi yanavyoganda vile yale mafuta ya nazi, unasema ni kweli, haya yakiingia yanaweza yakaganda tumboni, yanaweza kaganda kwenye moyo. Lakini hujafikiria upande wa shilingi, maana tayari unafikiria na mawazo uliolishwa, preconceived ideas iko tayari kwenye ubongo wako. Mafuta ya nazi yaliyoganda ukiyaweka kwenye kiganja yanayeyuka. Kama kwenye kiganja yanayeyuka, kwa nini yagande kwenye moyo? Common sense. Lakini tulivyojazwa hiyo mara ya kwanza ndio imejaa kwenye akili, mtu hauwezi kuelewa. Sasa twende vizuri sasa kwenye kitabu kinaitwa The Great Controversy, ukurasa wa 555, anasema hivi Ellen White, kwa kutazama tunabadilika. Kwa jinsi ambavyo unasikiliza yale mazungumzo ni kama vile umetazama kwa jicho la ndani, ni kama vile una watch movie kwa jicho la ndani, kwa unabadilishwa taratibu taratibu. Wazazi wetu waliotulea sisi, wazazi ambao wanalea leo, najua natazama pia na vijana ambao mko na wazazi, huenda mko pamoja kwenye TV sasa hivi mnatazama vizuri kipindi. Wanapogundua ya kwamba kampani ulionayo ya watu ulionayo ni watu wenye tabia mbaya, ina maana kwamba maneno ambayo wanayazungumza yatakubadilisha taratibu. Wanachofanya, wanakushauri kuachana na ile kampani ya watu uliona, kwa sababu kile ambacho wanakizungumza kitakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Ukiwa umezungukwa na watu ambao muda wote wanazungumza habari ya kushindwa, habari ya kutokufanikiwa, habari ya matatizo, hao watu hao watakuongoza katika njia isiyo sawa. Kumbuka nimesema hivi, maneno ni mlango muhimu unaoongoza kwenye wokovu au kwenye maangamizi. Mungu atusaidie sana. Unachokisikiliza leo kitakubadilisha kesho hakika. Unachokisikiliza leo kitakubadilisha kesho hakika. Hili ni la ukweli kabisa. Mungu atusaidie sana. Jambo hili muhimu, natamani pia uweze kulielewa. Maneno hubeba tabia na tabia hubeba hatima. Kumbuka ile nilivyokuambia mara ya kwanza, ili kufika kwenye hatima kuna hivi tunavyopitia, kuna zile hatua, zile hatua, zile hatua, zile hatua, baadaye unafika kwenye hatima. Kwa hiyo maneno hubeba tabia na tabia hubeba hatima. Yaani kumbe ile tabia yako ndio inakufikisha kwenye hatima yako. Sasa unasema, mchungaji, kama Mungu amenipangia mimi hatima nzuri, kwa nini hangaike na kuangalia tabia yangu? Mungu hajaumba robot. Mungu ameumba watu ambao wana akili timamu. Nguvu ya kiungu iko ndani yako ya kufanya maamuzi. Na Mungu anapokuachia hiyo, ni wewe mwenyewe uweze kuamua kwamba wewe hatima yako unaenda ile ambayo Mungu ameichagua au unajipeleka kwenye uharibifu. Ni wewe mwenyewe utakayeamua hayo. Lakini sikiliza ndugu yangu unanitazama, hasa vijana ambao bado katika umri mdogo, umri wa kutengeneza maisha yao na hatima ya baadaye, usije ukasahau neno hili, maneno hubeba tabia na tabia hubeba hatima. Hii itawasaidia wazazi hata pale nyumbani, kile ambacho mnakizungumza kwa watoto wenu kinajenga tabia yao. Ile tabia yake inatengeneza hatima yake. Uzuri ni huu, kijana ambaye anatoka kwenye familia ambayo ilikuwa na mazungumzo mabaya, akijitambua akaamua kubadilika, anaweza kubadilisha hatima, hahukumiwi tena na familia alikotoka. Yeye anaweza kubadilisha hatima yake kwa kubadilika kabisa kabisa hapa katikati yake, akaamua kwenda upande ambao ni sahihi. Sasa mara nyingi mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu, hata yale mabaya na ya uharibifu, mara chache sana hutokea ghafla au pasipo onyo. Nairudia tena hii, wewe ambao unaangalia kwenye television unaweza ukaiona jinsi imeandikwa kwenye skrini yako. Nairudia tena, mara nyingi mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu, hata yale mabaya na ya uharibifu, ni mara chache sana hutokea ghafla au pasipo onyo. Mchungaji, sijakuelewa. Yaani mabadiliko ambayo yanatokea kwa mtu, yawe ni mazuri au ni mabaya, ukiyatazama vizuri utagundua ya kwamba hayakuja ghafla. Kuna namna yalijengwa taratibu taratibu, na kuna wakati ulipata maonyo ya kule unakoelekea, lakini kuna wakati unapuuza yale maonyo. Ni mara chache sana hutokea ghafla. Mara nyingi kuna viashiria vinatokea ambavyo ukichukua tahadhari unaweza ukabadilisha hatima yako kwa kubadilisha maneno na kubadilisha tabia yako. Na hapo ndipo ambapo shetani anapenda sana. Shetani anapojua kwamba hatima yako ni nzuri na kuna saa na kisia, hawezi kujua kule mbele pakoje. Anapokutazama jinsi ulivyo, Biblia inasema hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni safi na ni ya adili. Kwa kuna namna anakuona jinsi unavyokuwa taratibu taratibu, anakuona jinsi unavyokuwa, anaona huyu anaweza akawa ni baraka kwa watu kupitia ABCD. Anakuingiza katika mazungumzo ya watu, company ambayo itakupeleka pabaya. Taratibu taratibu. Wote waliovuta bangi, wanaotumia heroin, wanaotumia madawa ya kulevya kwa aina zake, unapowauliza walianzaje, asilimia kubwa, sio wote, walianza kwa sababu ya kampani ya watu waliokuwa nao. Kuna watu shetani atawaleta kwenye maisha yako ili kuharibu hatima yako. Utawatambuaje? Wanakuelekeza katika tabia ambazo sio sahihi, zinaharibu hatima yako. Kuna mtu ambaye anadhamiria kabisa kuacha pombe, kuna mtu anadhamiria kabisa kuacha kamari, kuna mtu anadhamiria kabisa kuacha bangi, kuna mtu anadhamiria kabisa kuacha matabia machafu ya kwenda klabu. Lakini siku ambapo umepanga kwamba hutaenda, ndio siku unaopigiwa simu.
Siku ambayo umedhamiria kabisa kwamba leo sitagusa hata kichungi kimoja cha bangi, hiyo ndio siku jamaa nakwambia kuna mzigo mpya umekuja. Sitagusa sigara, hivyo hivyo. Na unaongea na tabia nyingine utaziona hapo mbele. Unapoona hizi dalili ujue kabisa uko uso kwa uso na wakala wa shetani aliyeletwa kwako kuharibu hatima yako. Wakati mwingine kuna mazungumzo mnayafanya hata ya kutilia mashaka neno la Mungu. Ni mazungumzo tu yanatokea tu, yanaharibu kabisa. Sasa baada ya hapo unajikuta kwamba unaanza kujinenea we mwenyewe. Sasa unaanza kunena, kuna vitu unavinena we mwenyewe, unaanza kuvinena we mwenyewe taratibu taratibu. Sikia, mara nyingi sana mwanzo wa anguko hili huanza kwenye mazungumzo madogo madogo yanayoonekana kutokuwa na madhara. Yanaweza kuwa ni kejeli zisizo na madhara kwa wakati huo, dharau, mizaha, lakini kidogo kidogo unaelekea huko mbele ambako unavuruga hatima yako. Nataka nielezee vizuri, alafu nitanukuu andiko fulani hapa siku hii ya leo. Kuna andiko moja kwenye Biblia linasema ya kwamba usitoe nadhiri, uitimize nadhiri yako. Ni heri kutotoa na kutotamka nadhiri, nitumie lugha hiyo. Ni heri kutoitamka nadhiri kuliko kuitamka alafu usiitimize. Lile andiko unapoendelea kusoma pale anasema ya kwamba wala usije ukamwambia huyo malaika kwamba ulipitiwa. Kwa lugha rahisi ni kwamba unapotamka nadhiri, malaika na rekodi. Nadhiri ni kama njia ya kuprovoke majibu ya kimungu au kuprovoke uwezo wa Mungu, na mara nyingi unakuta kwenye nadhiri watu wanajibiwa mambo yao kwa haraka sana. Lakini ukishatendewa kile kitu, usipotimiza ile nadhiri, umetengeneza balaa na mikosi kwenye maisha yako. Lakini andiko linasema kwamba usije kwa mfano ukauliza kwa nini hujatimiza ile nadhiri, unasema mimi nilikuwa natania tu. Anasema usije ukadhani kwamba yule malaika aliyesikia ukitamka yeye anaelewa masuala ya kutania. Aha, mchungaji unamaanisha nini hapa? Vivyo hivyo, kwa vile maneno yana nguvu ya sio tu kubadilisha tabia, lakini na kutengeneza kitu fulani kwa ajili yako, usije ukajitamkia maneno ya mzaha ambayo ni mabaya, kwa sababu kuna nguvu za asili ambazo zipo hazijui mzaha. Maana hizo nguvu sio Mungu mwenye akili, ni nguvu kama umeme. Kitabu cha Mithali sura ya 18 fungu la 21 anasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Hebu isikilize vizuri hilo andiko ulione jinsi lilivyo. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Hiyo ni Mithali 18 fungu la 21. Sasa hebu twende vizuri hapo. Kwa mfano, kama hapo mwanzo tumesema kwamba kampani ya watu ambao unakuwa nayo inakushape, inakubadilisha katika mazungumzo yako. Mazungumzo yako kama yana matokeo, ina maana kwamba wakikushape katika kuzungumza vibaya, unazungumza vitu ambavyo vinakuletea athari wewe mwenyewe katika maisha yako. Ndio maana kwenye Mithali hiyo 18 fungu la 21 anasema ya kwamba mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, na waupendao watakula matunda yake. Angalia katika Kiswahili cha kisasa anasema maneno haya: ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua, wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Hebu jiulize maswali hapo, maana yake ni nini? Na mimi nakuachia kwanza uweze kutulia hapa. Nasoma Viswahili viwili, nasoma Kiswahili cha kizamani na cha kisasa ili uweze kupata uzito wa hili neno. Angalia cha kizamani: mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Angalia cha kisasa: ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua, wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Ina maana matunda yake utayala kama unapenda kuutumia. Na vile unakufundisha kupenda kuutumia kwa usahihi kwa faida yako. Usiingize mzaha. Baadhi yenu mmesikia nikiongea mara kadhaa kwamba unamkuta mtu ana ofisi, anauza nyanya, anauza mtumba, anauza kitu fulani, unamsalimia, habari za leo? Nzuri, mnaendeleaje hapa? Tumejishikiza. Hilo neno lina matokeo. Zingatia vizuri, lina matokeo. Umejishikiza. Mtu ana nyumba, badala ya kusema namshukuru Mungu, nasema kukaa, nasema nipo kwenye kibanda na kibanda changu hapa. Sawa? Ni kweli ile ni nyumba, lakini hujui kushukuru. Hata kama ni ndogo, hujui kushukuru. Unaita kibanda, utaishi kama vile uko kwenye kibanda.
Unajikuta uko ndani ya nyumba huna amani, uko ndani ya nyumba huna furaha, maana ni kibanda. Kibanda kuwa na mijusi ni kawaida, kibanda kuwa na panya ni kawaida. Nimeita kibanda. Naamini ya kwamba unaanza kubadilisha mtazamo wako sasa. Twende taratibu. Kitabu kinaitwa Christ Object Lessons, ukurasa wa 339. Ellen White anasema maneno yetu tunayosema yana athari ya mema au mabaya. Anza kubadilisha mtazamo. Somo lilopita tulikuwa tunaongea habari ya neno la Mungu, nikagusia kidogo hivi. Somo la leo naenda kwa kina juu ya jambo hili. Sasa kuna hili ambalo umelisikia hapa, nataka uangalie kwenye skrini yako uweze kuona haya maneno. Maneno ni kama mbegu ndogo, lakini zenye nguvu. Hayakai bure wala hazijitengenezi zenyewe. Yana nguvu ya kuota na kukua. Hey, hizi mbegu hizi zikipandwa kwenye udongo wa moyo zitaota, zitakuwa na hatimaye zitatoa mavuno, ama ya uzima, baraka nyingi na ustawi, au mauti, uharibifu na mateso. Uamuzi ni wako. Wewe unanitazama, uamuzi ni wako. Kwa kuanzia leo anza kubadilisha. Sasa sikia hii sasa. Mazungumzo ya leo ni uamuzi wa kesho na hatima ya milele. Kuanzia leo anza kuchuja watu wanaokuzunguka. Nilikuwa naangalia takwimu, nadhani ilisema na dokta mmoja pale tukiwa Magomeni, ni ya WHO, sijaithibitisha mwenyewe lakini naamini alichokisema ni sahihi. Katika watu wanne, mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo hapo mlipo tu wanne, anzeni kujitazama vizuri. Hiyo ni changamoto moja wapo. Inaweza ikawa haijajitokeza, lakini kama ni hivyo basi njoo tuangalie sasa katika watu ambao wanakuzunguka, angalia maneno ambao wanayazungumza. Yanaweza yakawa na hatima. Na mfano mwingine ni huu. Kuna maneno mabaya katika mgongo wa kiroho. Maana yake ni nini hapa mchungaji? Maana yake ni hii. Kama umezungukwa na watu wanaitumia Biblia kuongea maneno mabaya, bado yataleta athari, haijalishi ametoka wapi. Mazungumzo yetu, hata kama tunazungumza kiasi gani changamoto za dunia, shetani anavyoathiri watu, lakini tuhakikishe kwamba tunafunga hayo mazungumzo kwa kuelezea ukuu wa Yesu, nguvu ya damu yake, nguvu ya jina la Yesu. Hiyo ndio inakuwa top, inakuwa juu ya mazungumzo mengine yote. Ukiwa umezungukwa na watu ambao wanaongelea tu habari ya hatia, ubaya wa dhambi, lakini hawaonyeshi nguvu ya neema na wokovu, yatakuathiri haya mazungumzo. Utajikuta unaishia kwenye hatia, unaona mbinguni huendi, unaona kama vile basi umeandikiwa kupotea, wakati maandiko yamesema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wokovu umerahisishwa kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umevuka mautini, umeingia uzimani. Ni kitendo kinatokea chini ya sekunde moja pap. Kitendo cha kujua kwamba kupitia Yesu Kristo unasamehewa dhambi zilizopita zote, na kupitia neema yake unapewa ushindi wa dhambi za sasa, na ikitokea umeteleza unasamehewa kwa kafara yake ambayo ilimwagika msalabani na inaendelea milele na milele. Ukishaelewa haya, hutaishi chini ya hatia, utaishi chini ya neema. Zasikia mama yetu Hawa alizungumza na yule joka, nyoka kwa lugha nyingine. Nini matokeo yake? Mazungumzo mabaya yakaribu hatima. Mjadala tu kidogo ukaribu hatima. Mfalme Rehoboamu ambaye alipeleka mazungumzo yake, akaanza kusikiliza ushauri wa vijana, akasababisha taifa likagawanyika makundi mawili, Yuda pamoja na ufalme ule mwingine wa makabila yaliyosalia 10. Kwa hiyo kuzungumza na vijana kukaathiri hatima yake, akapoteza makabila 10.
Angalia tena Mfalme Daudi. Kuna wakati fulani katika mazungumzo yake ya ndani akasikiliza nafsi yake, akaingia kwenye tamaa. Kumbe unatakiwa uchunge pia mazungumzo yako ya ndani unajizungumzia we mwenyewe. Na wakati mwingi sana tunakuwa na muda mwingi tukizungumza wenyewe kwenye ubongo kuliko tunavyozungumza na watu. Kuna mijadala mingi inaendelea hapo kichwani. Na waambieni, ukiona mtu anatembea barabarani anaongea mwenyewe, usimlaumu. Kuna vikao vinaendelea hapo kichwani, amejali wajumbe hawaelewani hapo kichwani, mwisho anajikuta ametamka. Chunga sana mazungumzo unayofanya mwenyewe kichwani. Hata hayo pia lazima uyasikilize na kusema hapa yananipeleka pabaya, rudi katika mstari unaotakiwa. Zaburi 119 fungu la 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu, au nuru ya njia yangu. Unapohitaji urudi katika mstari mzuri, rudi katika neno la Mungu. Za kitu ambacho natakiwa kifanyie kazi kuanzia leo ni kifuatacho. Watu unaowasikiliza wanaweza kuwa chanzo cha baraka au laana kwa hatima yako. Tupo kwenye kizazi ambacho tuna access ya vitu vingi. Ukitaka chochote utapata. Ukiingia YouTube utapata. Ukiingia kwenye hizo AI utapata. Hizo YouTube, hizo Google, hizo AI ni watu pia kwa lugha nyingine, japo ni artificial wakati mwingine, lakini ni watu waliojaza, ni taarifa za watu zimejaa. Huyu tu anakukusanyia AI anakuletea. Sasa mtu unayemsikiliza katika maisha yako anaweza kuwa chanzo cha baraka au kuwa chanzo cha laana. Mimi nakutana na watu wananisimulia, mbona umekuwa hivi? Nasema nilisikia hiki na hiki na hiki na hiki, nimeona hivi na hivi na hivi. Unagundua kwamba baada ya kusikiliza kile kitu, badala ya kupata nguvu ya kusonga mbele, ameingia kwenye hatia, kujilaumu, kuchoka kabisa. Unabidi umuinue tena, umtoe pale alipo. Unasikiliza nini? Mimi unavyonitazama hapa, napenda kufuatilia watu wengi sana, nasikiliza vitu vingi sana, lakini kuna vitu sisikilizi. Nikikiona tu pap, ninaachana nacho. Kuna television moja ya Kiarabu, mimi ni mpenzi wake sana, nafuatilia ile television, lakini hivi karibuni nimeanza kupunguza kuifuatilia. Sio kwa sababu inasema uongo, lakini ni kwa sababu kila wakati nakuta historia ambazo mle ndani mimi zinaniumiza. Watoto wa Palestina wamekufa kadhaa, unaona zile video, nikishaona hiyo story mimi naanza mimi na skip. Lakini si hivyo tu, unafuatilia nini kwenye mitandao ya kijamii? Kile unachokifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kitakuletea baraka au laana katika maisha yako. Kuna watu wananisikiliza, maisha yako yamebadilika, umekuwa ni mtu wa mikosi na balaa. Sio kwa sababu Mungu amekulaani, lakini ulivuta hiyo mikosi na balaa mwenyewe kwa sababu ya kile unachokisikiliza na kukitazama. Mawazo yako ni kama antena, inavuta frequency. Methali 13 fungu lile la 20. Methali sura ya 13 fungu lile la 20 anasema, anayeandamana na wenye hekima hupata hekima, lakini anayejiunga na wapumbavu atapata madhara. We mwenyewe ujiongeze, jiongeze we mwenyewe. Watu gani unawasikiliza? Vitabu gani unasoma? Miziki gani unasikiliza? Watu gani unazungumza nao? Hayo mambo yote anza kuyapima vizuri, ujue unachokisoma ni mbegu, itaota. Unachokisikiliza ni mbegu. Yote haya kusoma, kusikiliza ni mbegu. Mimi naita ni sumaku ambayo inaingia ndani, itavuta vitu vinavyofanana na kile ulichokiweka ndani yako. Inaweza ikaharibu hatima yako. Sasa unatakiwa kuanza kuchukua hatua kuanzia leo. Mambo gani natamani uweze kuyabeba sasa hivi hapa kwa haraka, hata kama utasahau yote? Chunga unachokisikiliza, chunga unachokizungumza, jinenee mema we mwenyewe, usisubiri kunenewa mema na mtu mwingine. Chanzo cha mazungumzo yako kiwe Mungu anavyokufikiria wewe.
Jiulize maswali kabla ya kuendelea na mijadala. Anza kuwaza, hiki je, nakwenda sawasawa? Hebu tuchukulie kwamba mawazo yetu ni sumaku. Unajiwazia magonjwa, huu ugonjwa utaniua, sumaku itavuta kitu gani? Majibu unayo. Hii biashara navyoiona na kwenda kuingia hasara, hilo neno ni sumaku. Unavuta kitu gani? Jibu unalo. Hii ndoa navyoiona itanishinda, hilo neno ni kitu gani? Sumaku. Itavuta kitu gani? Majibu unayo wewe mwenyewe. Hii shule navyoona hii sitokezi, hilo neno ni sumaku, linavuta kitu gani? Majibu unayo. Utafanyaje kuyabadilisha haya yote? Paulo anasema neema haikuwa sawa na lile kosa. Maana yake ni nini? Unapokosea, neema ya Mungu inapokuja, Mungu analeta neema kubwa kuliko makosa yako. Nimeiongea hii kwa herufi kubwa. Kwa lugha ya kibinadamu, kama kosa lako ilikuwa ni kijiko kimoja cha chai saizi yake, neema inaletwa mapipa 20 ya maji. Haleluya! Shetani anataka tuone kama vile neema ni ndogo. Biblia inasema neema ni kubwa kuliko kosa. Tena mahali pengine anasema dhambi ilipoongezeka neema ilizidi kuwa nyingi. Yaani Mungu anapokutazama akiona una madhambi mengi na unamtafuta, ndipo anapokuongezea neema inakuwa ni nyingi zaidi kuliko yale makosa. Pastor, unasema nini hapa? Ninajua unanitazama, kuna maneno uliyatamka, kuna maneno ulisikiliza, kuna watu uliwasikiliza, na leo umejua ni sumaku, umejua inabadilisha tabia yako, inaharibu hatima yako. Unafanyaje sasa? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hicho ndicho kitamke. Leo hii uanze kutamka ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zote na kutusafisha na udhalimu wote. Hii ni ahadi unatakiwa utamke mdomoni. Kumbe Mungu anaweza kusafisha kila kitu, matakataka yote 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 ambayo uliwahi kuyafanya huko nyuma. Maneno ya neema yanaleta baraka. Wafilipi 4:8 anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo ya kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa njema yoyote, yatafakarini hayo. Wewe angalia unapoenda kitandani, unapoanza kutafakari mambo mabaya mpaka unashikwa na usingizi. Hivi unajua kwamba unapoenda kitandani kulala ni kana kwamba unatengeneza hatima yako ya kesho. Hey. Utakapoelewa hili ya kwamba kulala kwako, mwili wako umelala, lakini ubongo wako uko active. Yule mtu wako wa ndani, utu wako wa ndani uko active. Ukitaka maisha yako yabadilike kabisa, hakikisha unapoenda kulala unalala ukiwa umewaza mambo mazuri, neno la Mungu lijae kwako. Jitamkie baraka usingizini mpaka ushikwe na usingizi. Utaanza kuona maisha yako yatakapoanza kubadilika. Kuna siku utakuja comment hapa kwenye YouTube utasema kwa kweli nimeanza kuona matokeo. Nimeanza kuona matokeo. Mazungumzo yenye neema. Waefeso 4:29. Msiache neno baya lolote litoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kuwajenga wengine kadri ya mahitaji yao, ili liwape neema wale wanaosikia. Unanitazama, unajua kabisa kuna wakati uliwatamkia watu maneno mabaya. We ni bosi, we ni mtu mkubwa, kuna wakati ulipata hasira walioko chini yako ukawatamkia maneno magumu, wengine hata laana na kuambia ni useless. Ulitamka maneno. Nataka nikwambie leo, haya maneno uliyotamka, haijalishi ulikuwa kwenye hasira, yatakurudia. Unatakiwa utubu haraka sana na kujitakasa haraka sana. Omba msamaha kwa Mungu, na kama yule mtu unamfahamu muite, mwambie kuna siku nilikasirika kwa sababu ya utendaji wako, nikatamka ABCD kwako. Ninajua we ni binadamu, ulikosea. Mimi nisamehe kwa maneno niliyokutamkia mabaya. Haina maana ya kwamba hakukosea, ila unajirekebisha maneno uliyomtamkia. Nenda ukafanya hivyo, utaona baraka zinakushukia. Ukipotezea, Utaona matokeo yake kwenye maisha yako. Unajua shida ya siku hizi ni hii. Mara nyingi katika matamshi yetu sisi wahubiri wa Injili au wahubiri kwa ujumla wake, kuna hatari inayokuja ambayo inaanza kufanya dhambi izoeleke, iwe ni sehemu ya maisha. Na kwa sababu tunajenga ego fulani kutokana na mambo ya ukisasa, ni kana kwamba kuomba msamaha kwa mtu ni kujidhalilisha. Mbaya sana hii. Hakuna mtu ambaye hajakosea, lakini kukosea hakukufanyi uendelee kukosea. Matokeo ya makosa yako pale pale, lakini umepewa mlango wa kutokea. Sasa badala ya kutokea kwenye mlango wa toba, ungamo na kubadilika, unasimamia pale pale. Haijalishi una cheo gani, aliyeko chini yako, kama kuna siku ulimuumiza kwa maneno, ili hili jambo litoke kwako, unatakiwa uchukue hatua haraka sana. Kama yuko hai huyu mtu, mwite, omba msamaha. Nimekwambia kuomba msamaha ina maana kwamba hakukosea, ila wewe ulipitiliza. Oh, Mungu atusaidie sana. Siwezi kumaliza hili bila kusema haya, na kipindi chetu kinakaribia mwisho, lakini nataka niseme hili liweze kukuokoa katika maisha yako ya kila siku. Usengenyaji ni sumu tamu inayokuua taratibu. Usengenyaji ni sumu tamu inayokuua taratibu, na imeathiri maisha yako bila wewe kujua. Waliofuatilia masomo ya huko nyuma nilielezea kwamba kila unapomsengenya mtu vibaya, unajijengea vitu vibaya, negative energy, nguvu mbaya zinakujia, nguvu mbaya zinakujia. Mithali 16. Hebu tuitazame hii Mithali sura ya 16 fungu lile la 28, 16:28, tunapomalizia kipindi chetu, anasema mtu aweza kuona njia yake kuwa sawa, lakini mwisho humuongoza kwenye kifo. Hii inatisha. Nataka nisome pointi mbili muhimu hapa. Usengenyaji na umbea umekuwa sehemu ya utamaduni mbaya na unaodhuru katika jamii nyingi. Lakini mbele za Mungu, usengenyaji si tabia tu mbaya au isiyokubalika, bali ni sumu ya roho inayoharibu uhusiano wa kibinadamu na afya ya kiroho ya anayesengenya na anayesikiliza. Mdomo wa umbea una uwezo wa kuvunja ndoa, kuharibu huduma za Mungu, kugawanya makanisa na kuharibu jamii nzima kwa ujumla. Tubu mara moja kabla hujapoteza kila kitu muhimu maishani mwako kwa sababu ya maneno mabaya ambayo hata hukumbuki ulisema. Maneno yenu yawe yamekolea chumvi, yawe na harufu nzuri. Rafiki yangu unayenisikiliza, kuna uwezekano mkubwa unasema, mchungaji, kwa somo la leo ninaanza kujitathmini mwenyewe na kugundua ya kwamba nimeharibu hatima yangu kwa sababu ya mazungumzo niliyojinenea, niliyojiwazia, niliyonenea watu, lakini leo nahitaji Mungu aweze kunisaidia na kunibariki. Nami nakwambia, itakaseni midomo yenu leo. Takasa mikono yako. Mikono yako ina damu, si kwamba uliua mtu, lakini ulishiriki maneno ambayo yaliharibu kazi ya mtu, ajira ya mtu. Wewe hujaua, lakini ulishiriki kusingizia mtu na kuharibu hatima yake. Wewe ni muuaji kwa lugha nyingine. Tubu. Si lazima kwamba ulimwaga damu, lakini laana yake itakubeba. Kwa inatakiwa leo uanze kutubu na kurudi katika mstari. Lazima ujifanyie tathmini wewe mwenyewe. Ni aina gani ya mazungumzo yanayotawala maisha yako kila siku? Jifanyie tathmini. Ni mazungumzo gani yanaendelea katika akili yako? Jifanyie tathmini. Ukijifanyia tathmini yote haya, unapotubu, Mungu anakwenda kubadilisha. Kumbuka nimesema kuna mambo ambayo hata hatukumbuki kwamba tuliyasema, lakini yametuwinda katika maisha yetu. Leo ni siku ya kutubu. Na kuachia dakika moja, Ingia kwenye toba, maana huenda kuna mambo yako yanaharibika kwa sababu ya makosa hayo. Ndoa yako, watoto wako wakati mwingine wamebeba matokeo ya mambo yako bila kujua. Tubu. Unapotubu, tutaingia kwenye maombi, vitu vyako vianze kufunguliwa ambavyo vilifungwa kwa sababu ya mambo hayo. Dakika moja, ongea na Mungu wako. Wakati unaendelea kuomba ndani ya moyo wako, wale wengine ambao mnaweza mkatuma maombi yenu kwa njia ya message, unaweza kucomment hapo kwenye YouTube. Endelea kufanya hivyo, tutaomba kwa ajili yako. Endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu. Ikiwa Mungu anakukumbusha maneno fulani ulisema watu, ulijisemea we mwenyewe, ulishiriki kuangamiza watu, tubu. Endelea kutubu ili hatima yako iweze kubadilika, upewe nafasi nyingine tena. Endelea kutubu. Tunaenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, leo tumejifunza kuhusu athari ya maneno katika maisha yetu. Hii ni dhambi ambayo mara nyingi hatusikii ikisemwa, kumbe imetuletea madhara makubwa sisi wenyewe, wanaotuzunguka, ndugu jamaa na marafiki, katika kazi. Wengine yameleta madhara mpaka hata kuvuruga hatima ya watoto wa watu wa karibu na sisi. Leo tunapokuja kwako kwa toba ya dhati, naomba ukabadilishe hatima iliyoharibiwa kwa sababu ya maneno. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye siku ya leo umemkumbusha mambo haya na ukamletea kumbukumbu ya mambo fulani na akayakumbuka na akatubu, lakini kuna yale ambayo hata hayakumbuki. Damu ya Yesu yatosha na neema yake iliyo kubwa yatosha. Naomba ukapate kumtakasa, na baada ya kumtakasa sasa, ninaomba kufunguliwa kwa hatima yake, ninaomba kufunguliwa kwa elimu yake, ninaomba kufunguliwa kwa ndoa yake, ninaomba kufunguliwa kwa masuala yake ya kiafya, ninaomba kufunguliwa kwa masuala yake ya kiuchumi. Kila mmoja ambaye anafuatilia siku hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, vifungo vilivyofunga kwa sababu ya athari ya maneno tunavikataa na kuviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ili mwisho wa yote kila mmoja akatambue Yesu Kristo ndiye ametenda haya kwa ajili ya utukufu wake. Asante Mfalme wa amani, maana umetenda. Asante maana wamefunguliwa. Asante maana magonjwa yameondoka. Asante maana vifungo vya pepo wabaya vimeondoka. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, nikutie moyo kusambaza linki hii kwa watu wengi uwezavyo, ili habari hii iwafikie wengi. Kwa kusambaza somo hili unajibariki mwenyewe. Mungu akubariki.
Tumesikia mbiu